Kushinda 3 away na kushinda 2 nyumbani, aggregate ya magoli 5-0 si aggregate mbaya kwenye mechi ya CAF Champions League, haijalishi kwenye level gani. Kwa hiyo we are happy na matokeo. Hata endelea kuponda sijui ataifanya nini, ndio tunaondoka hivyo. Leo tumeshinda, kesho kutwa tunashinda, mtondogo tunashinda. Sasa wewe utaendelea kuchambua kati Yanga inashinda. Yanga tumeshachukua taji la kufungua pazia la ligi kuu ya NBC. Wewe yani unajua hata kama wewe ndio engineer Hersi sasa hizi, unamfire out vipi mtu ambaye anashinda kila siku anakupa matokeo? Mimi ninachokiona kwa kocha wa Yanga kuna kitu anakipika. Ndio maana unaona kila mchezaji anapata nafasi. Leo umemuona Kibwana Shomari, haukuwahi kumuona. Mechi iliyopita mlimuona Lassine Kouma ambaye hamkumuona. Mechi iliyopita pia mlimuona mtu kama Andy Boyeli. Kocha kuna krimu anaitafuta. Akisha sasa achezesha wachezaji wote. Na sitashangaa pia kocha kuja na kikosi kipya kwenye mchezo wa Mbeya City. Kuna kitu anakitafuta, awaangalie wachezaji wake wote, alafu aangalie nani ni bora katikati yao wanaowapima. Kwa mfano kwenye upande wa Zimbwe, ashacheza Zimbwe, ashacheza Boka, leo tumemuona Kibwana. Kocha anafanya sasa formation yake bwana. Hapa kuna Izra kwenye fullback ya kulia na kushoto, kuna hawa na hawa. Nitaenda mimi na huyu na huyu. Anapata majibu. Kwenye kiungo ashacheza Muda, ashacheza Duke Abuya, ashacheza Dumbia, Lassine Kouma na wengine pia utaanza kuwaona wanacheza. Hata Shwaboy naona atapewa nafasi hivi karibuni kwa sababu kocha yuko kwenye mipango ya kutafuta kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu, na ndio maana kocha akifanya substitution mpira unabadilika. Leo mmemwona ameingia Andy Boyeli, mpira umebadilika. Sio kwamba kocha alikuwa hajui ubora wa Boyeli, ila kuna kitu anaendelea kukitafuta kwa hao wachezaji. Na uzuri wanasemaga mchezo wa mpira wa miguu lazima uwe makini na uwai mapema. Kocha anakitafuta kikosi mapema kweli kweli. Kocha angeanza kuwatumia hao hao ambao watu tunawataka, ingefika sehemu tungeanza kusema Kibwana naye ni nani kwenye timu, mbona hachezi? Nkane mbona hachezi? Ila kocha anaanza kutuonyesha wote, alafu akija kutuambia hichi ndo kikosi cha kwanza, kila mtu anajua mambo yameklik. Kwa hiyo mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho kumlaumu kocha kwa nyakati hizi.
Unaliona pengo la Khalid Aucho?
Binafsi siwezi nikasema naliona pengo la Khalid Aucho kwa sababu nafasi yake anacheza nani? Andambwile anafunga, Khalid Aucho pengine tokea ameingia Yanga. Simdharau, na Aucho ni kiungo ambaye kuliziba pengo lake full siwezi nikasema tayari tumeshaliziba, lakini kwa mwenendo wa Azizi Andambwile anacheza vizuri sana. Na huyu wa kwetu ni tofauti na wa kwao. Wa kwao kiungo wao yule wa kwao ni wa plastiki. Kwanza akicheza mechi ujue ana uhakika wa kadi ya njano. Mwamba kama Vinga, Caicedo wa Jangwani, Aziz Andabwile hapati kadi ya juu anaichukua, ya chini anaichukua, on target anapiga na kufunga anafunga. Kwa hiyo huyu wa kwetu ni X factor. Yaani huyu kiungo wetu wa kuharibu mipango Azizi Andabwile ni X factor pia kwenye timu. Tofauti na viungo wengine, ukisikia wamefika kwenye box basi utajua kesho yake wana injury. Juzi kiungo wao plastiki amefika kwenye box, tunaambiwa saizi mchezo sijui wa kesho hata ucheza. Kwa hiyo jua kutofautisha class. Mimi na yaani bado yani nikimwona mtu anamchambua kocha wa Yanga bado namuona hayuko sawa. Wewe timu inaongoza 3, unataka mpange Dumbia wani? Dumbia akiumia na kuna mchezo wa Mbeya City. Kwa hiyo ni bado mapema sana kuanza kumshitia shutuma kocha, kuanza kumwambia kocha sijui anazingua, bado mapema sana.
Unaamini kwamba Yanga inabebwa na Pacome, kwa maana Pacome akishafunga ndio wachezaji wengine wanafufuka na kujua kwamba tupo mchezoni?
Pacome anajua majukumu yake nini afanye kiwanjani. Tunavyosema Pacome ni MVP, most valuable player, hatukosei. Pacome ameona sasa hii timu sawa, tuna aggregate ya 3-0, lakini mashabiki wamelipa viingilio, wanahitaji kuenjoy mpira. Akafunga goli zuri ambalo amewekewa assist na Andy Boyeli. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye sihitaji kwenye hizi mic kuanza kumuelezea. Ana make statement kiwanjani. Match after match, season after season. Msimu jana wote mmemuona tuzo za man of the match zilikuwa za kwake, performance kiwanjani ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sasa hizi Yanga inavyocheza, Pacome ndio star kwenye timu, na kwenye timu yetu kuna X factors wengi. Ila ni sasa hizi kocha ana test test mitambo. Mitambo ikikubali. Sasa hizi tumesema mfumo umekubali. Mfumo tulikuwa tunaongelea ni wa kocha Romain Folz wa kutafuta kikosi. Unajua nyewe msichukue ile kauli kwamba sijui mfumo umekubali kwamba ndo kwamba leo mlikuwa mje muone mpira la kigaidi. Mfumo umekubali wa kocha Romain Folz umeshaanza kukubali kwa sababu ameanza kupata baadhi ya key players kama Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia ambaye leo alikosekana. Sasa ukitaka kujua kwa nini alikosekana unapaswa kuuliza, sio uanze tena unalaumu kocha, sijui ana vikosi vingi kila siku. Kuna mtu kaniandikia Instagram, wewe una akili chawa, unamtetea kocha wenu, kocha wenu kila siku vikosi vipya kama sijui kesi ya Lissu. Nikamwambia tulia, mpira hutaki mambo hayo, mpira unataka formation, mambo yasetiwe. Sasa hivi tunavyoongea Madrid huko anateseka na ana Mbappe, ana Jude, ana Thibaut Courtois. Kwa hiyo ni swala tu la muda, mambo yatakliki. Mbeya jamani, Mbeya sio kocha wetu anatoa lineup, yuko Casemiro, Yuko Ninju, mnaanza kumfokea. Uzuri kocha wetu anatupa matokeo, yani matokeo ndio jambo la kwanza. Pacome atafunga na timu itapata matokeo. Sasa leo hii kama mnadhani tumecheza vibaya, narudia tena kwenye mchezo wa Yanga na Pamba niliwaambia kama unadhani Yanga tumecheza vibaya, njoo kesho yake. Kesho yake mlikuja mkaona pira lile la Fountain Gate. Sasa kama unadhani Yanga sisi tumecheza vibaya, kesho najua hamtakuja. Na mkija mtakuja kwa uchache, maana nasikia wale vishandu wamefungiwa. Sasa hizi wameanzisha bakuli la kidigitali. Hawa watu wanajijua wenyewe, wameanzisha bakuli la kidigitali. Timu, kuna watu tuliambiwa wanaweza kumsajili mchezaji mmoja kila msimu. Wanashindwa nini kulipa milioni 200? Na hawa ili ni zimwi likikujua likuli likakwisha. Wataendelea kupigwa faini leo, kesho na kesho, kwa sababu kwanza viongozi wao ndio viongozi wa kuanzisha fujo. Kwenye mchezo wa fainali wa Berkane kule Zanzibar walituambia kama unaweza kufanya chochote, Simba sijui ichukue kombe, fanya. Sijui mtu yoyote wa Yanga atakayekatiza uwanjani ni halali yetu. Hizo ni kauli za kuhamasisha, na kinachoniuma zaidi, hata baba wa mpira wa nchi hii ameshindwa kutoka kuwa mstari wa mbele kukemea hivi vitendo. Simba hawajaanza ukorofi leo. Simba wanapigana mashabiki. Simba juzi Simba Day uliona mashabiki wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Simba wanapigana viongozi dressing room kila siku tunaona. Simba wanapigana mpaka wachezaji. Zanzibar tuliona Kamara na Fabrice Ngoma walitaka kutoana mashati katika kipindi timu inaenda mapumziko. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo walilelewa tokea Tambwe anafunga magoli, wao wanangoa viti, wakalelewa. Function CAF wakapiga dude. Kuna siku hawa watu tutaona taarifa kwa umma, CAF na FIFA wamewafungia msimu mzima hamna kuingiza mashabiki. Kwa sababu kwanza mashabiki wao ni vishano. Na ule mchango tumejitahidi hata sisi watu wa Yanga kuwachangia, lakini mpaka naingia uwanjani nilikuwa naambiwa hata milioni 2 haijafika. Haijafika. Sasa mchezaji wao tu kuna siku wanahamasishana, bwana leo twende tukamtunze Chasambi, lakini Chasambi akienda kuhesabu ni bukubuku. Akifanya toto anakuta toto ni 100,000. Sasa Yanga mchezaji akitunzwa tu dakika 2-3 unaiongelea laki, na hiyo bakuli lao la kidigitali aliwezi likatiki kwa sababu timu yao ni ya mchongo. Na kesho wote tutakuwa kwenye TV, lakini mtakuja kuniambia Simba ushindi wake kesho 1-0.